Give the word of God to the people of God.
Thank you. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Before we start, and I all elders and staff to remain behind after the sermon. Happy Sabbath once more.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
I have a short story for young children, but even all of us, we are children. Yes? Now, kulikuwa na familia moja, walikuwa na watoto wawili. Wa kwanza alikuwa anaitwa, acha nitumie Purity, na mwingine alikuwa anaitwa John. Lakini Purity sasa alikuwa anapenda sana kuchora. So walipokuwa wanaenda shule, wakimaliza, hata wakiwa kule shuleni ulikuwa unakuta chakula nyingi. Yeye tu alikuwa kazi, alikuwa tu anapenda kuchora. Unaweza mkuta akichora chini, anachora kwa kitabu, hata wakati mwingine anachora kwa ukuta. Sasa hiyo ilikuwa ni talanta yake ambayo alikuwa anaipenda sana. Although akiwa nyumbani, wazazi walimkataza wakamwambia, this is waste of time, unachafua vitabu, unastahili kutumia kuandika na wewe unachora chora. Lakini Purity hakusikia. Yeye alikuwa anapenda sana kuchora. Wakiwa nyumbani walikuwa wanaenda, wazazi walikuwa wanamwambia twende kwa shamba, acha kuchora. Lakini Purity anawakamba ni kwenda kwa shamba. Lakini wakati wanamaliza akirudi, yeye anakuja anachukua kitabu yake anaanza kuchora. Vitu zozote tu, anaweza chora watu, anaweza chora wanyama. Akaendelea alipo siku moja shule yenye alikuwa designer akakuja, alikuwa anatafuta mtu ambaye anaweza chora vizuri ili aende, kuna mahali alikuwa anampeleka aende kufanya kazi. Alipokuwa anapita katika hiyo shule, akakuta ukuta mahali kulikuwa kumechorwa principal wa hiyo shule. Akauliza, na nani huyo anaweza kuwa nani huyo anajua kuchora hivi? Walimu akamwambia kuna mwanafunzi mmoja miongoni mwetu anaitwa Purity, yeye ndiye anachora. Wakamuita. Purity alipofika huko, huyo designer akamcongratulate, akamwambia kuna kazi nataka uende kufanya, naona wewe unajua kuchora sana. Nitakuwa nakuchukua, utakuwa unachora na utakuwa unalipwa. So hiyo ni kazi Purity aliweza kufanya na alikuwa anaipenda tangu kitambo, na kuendelea tunaona that hiyo kazi iliweza kuja kumpatia, iliweza kumfanya akaweza kujulikana sana. So nataka kuleta nini? That si zote, kila mtu ako na talanta tofauti tofauti, si ndio?
Yes.
Si kila mtu ako na talanta tofauti tofauti.
Yes.
So today, that was just a short story. Now our topic of the day is, what talent do you have? What talent do you have? Can we pray? Thank you, Lord, for this moment as we are going to share thy word to thy children. May your Holy Spirit come down, share with us till the end. In Jesus' name I pray.
Amen.
So our key verse, as it was read from the book of Matthew chapter 25 verse 14. Nani amepata anaweza soma Kutoka 14 till 19.
Inasema, for the kingdom of heaven is as a man traveling into a far country, who called his own servants and delivered unto them his goods. And unto one he gave 5 talents, to another 2, and to another 1, to every man according to his several ability, and straightway took his journey. Then he that had received the 5 talents went and traded with the same, and made them other 5 talents. And likewise he that had received 2, he also gained another 2. But he that had received 1 went and digged it in the earth, and hid it, and hid his Lord's money. After a long time, the Lord of those servants came and recognized, yes, and reckoned with them. 19 imeishia hapo.
Yeah. Sa hapa tunampata mtu mmoja ambaye alikuwa anaenda to a far country, na before that akaita servants wake akawapea kila mmoja akawapa kila mmoja talents tofauti tofauti. Tunakuta that wa kwanza alimpea talents 5, wa pili akampea talents 2, na watatu akampea talenti 1. Hii inatuambia nini? Pia sisi we have different capabilities and different abilities. Yes, different talents.
Yes.
Kuna wenye wako na talent ya kuimba, kuhubiri, kufunza, hata kusaidia wenzetu. Sasa huyu mwenye alipewa talents 5 akaenda akazitumia vizuri, akaongeza 5 zingine 5. Yule ambaye alipewa talents 2 akaenda akazitumia na yeye akaongeza 2.
2.
Lakini huyu mwenye alipewa 1 akaona hii talent moja sasa nimepewa, nitaifanyia nini? Akaenda akachimba chini na akaiweka huko. Sasa huyu baada ya huyu mtu kutoka ng'ambo, aliporudi akaitisha kila mmoja aweze kumrudishia zile talents zake. Unaweza endelea kidogo.
20 nasema, and so he that had received 5 talents came and brought other 5 talents, saying, Lord, thou delivered unto me 5 talents.
20.
Behold, I have gained beside them 5 talents. His Lord said unto him, Well done, thou good and faithful servant. Thou hast been faithful over few things, I will make thee ruler over many things.
Achia hapo. Hapo tunaona that huyu wa mwenye alipewa 5, after huyu king aliweza kurudi, aliweza kukuja na zile 5 akamwambia king, ndio hizi nimeenda nikafanyia kazi na ndio hii nimekuletea talent, nimeongeza talent zingine. Na tunakuta huyu king aliweza kumcongratulate na akamwambia asante sana kwa kazi nzuri ambayo yenye umefanya. Endelea.
He also that had received 2 talents came and said, Lord, thou delivered unto me 2 talents. Behold, I have gained other 2 talents beside me. His Lord said unto him, Well done, good and faithful servant. Thou hast been faithful over the few things. I will make thee ruler over many things. Enter thou into the joy of thy Lord. Then he which had received the 1 talent came and said, Lord, I knew thee that thou art an hard man, reaping where thou hast not sown, and gathering where thou hast not strawed.
And I was afraid and went and hid thy talent in the earth. Lo, there thou hast that is thine. His Lord answered and said unto him, Thou wicked and slothful servant, thou knewest that I reap where I sowed not, and I gather where I have not strawed. Thou oughtest therefore to have put my money to the exchangers, and then at my coming I should have received mine own with usury.
Achia hapo. Hapo tunakuta that hata yule ya pili alipokuja naye akamwambia King, ndio hii nimeenda nikatumia nika trade zile talents ulinipea mbili, nimetengeneza tena zingine mbili. Tunakuta that huyu master aliweza kumcongratulate, na pia huyu mwenye alipewa, alikuwa amempea talent moja, yeye alirudi akamwambia, wewe najua ni mvivu sana, ile talanta ulionipa moja ndio hii tena nimekurudishia. Tunakuta that King aliweza kumuuliza, si ungeiweka hata kwa bank, ungeipeleka hata kwa bank uiweke huko such that vile wakati huu ambao nimerudi ningeikuta ikiwa na hata interest. But huyu servant wa tatu tunamuona kuwa ni mtu mvivu, alikuwa mvivu. So hii inatuambia nini? We have different gifts, different talents. Some hata hatujui. Sahi mtu akikuuliza gift yako ni gani? What is your talent? What are you using your talent to do? Unaweza ambia nini mtu? Umetumia hiyo talent yako kuwaleta, kuwa influence wengine kiaje waweze kukuja kanisani? Ama umetumia aje hiyo talent yako kuwavutia wengi angalau waweze kutoka hata katika kwenye dunia waweze kurudi kwa Mungu. So tunaambiwa that we should not sleep on our gifts. Kila mtu ako na talanta mbalimbali. Kuna talanta ya kuimba, kuna talanta ya kufunza, hata talanta ya kusaidiana, talanta ya kukimbia. Wewe jiulize, je, uko na talanta gani? So another verse we can read is 1 Peter 4 verse 10 to 11. 1 Peter 4 verse 10 to 11.
The Bible says, as every man has received the gift, even so ministers the same one to another, a good steward of manifold grace of God.
Yes.
If any man speaks, let me speak as the oracle of God. If any man minister, let him do it as for the ability which God giveth, that God in all things may be glorified through Jesus Christ, to whom be praise and dominion forever and ever.
Pia hapo tunakuta inaongelea kuhusu talanta. Kuna talanta ya kuhubiri, talent of teaching, talent of serving, talent of prophesying. Which talent do you have? What are you doing? What impact are you doing with your talent to influence others? Not in the long way, but in the right way. Tunakuta that our talents can change someone's life, just like that talent Purity had ya kuchora iliweza kuvutia wengi hadi akaweza kujulikana kuwa mchoraji bora. Na kupitia hapo tunakuta hata alipochukuliwa na yule designer, alipofika huko nje watu walikuwa wanamuuliza, uko na talent ya kuchora, umemanage aje? Alikuwa anawaambia, it's not by my own but it's by God's grace that nimefika huku. Ndiye ameweza kunisaidia nikafika umbali huu. Another verse It's Romans chapter 12 verse 6 to 8. Romans chapter 12 verse 6 to 8.
Says, having then gifts differing according to the grace that is given to us, whether prophecy, let us prophesy according to the proportion of faith. Our ministry, let us wait on our ministry. Or he that teacheth on teaching, or that he that exhorts on exhortation, he that giveth, let him do it with simplicity. He that ruleth with diligence, he that showeth mercy with cheerfulness.
Rudia tena ukienda pole pole.
Verse 6. Having then gifts differing according to the grace that is given to us, whether prophecy, let us prophesy according to the proportion of faith.
Yeah, if you are given the gift of prophesying, you should prophesy by faith so that you can influence more to God. Yes, continue.
All ministry, let us wait on our ministry. Or he that teacheth on teaching.
Kaa ni kuhubiri, kaa ni kufunza. Unastahili kufunza na unapofunza, funza uki-influence wengine ili waweze kuona indeed huyu preacher ama huyu mwalimu anafunza vizuri, hebu nami niweze kufuata mienendo yake vile anavyofunza. Yes.
Or he that exhorts, let on exhortation. He that giveth, let him do with simplicity. He that rule with diligence. He that showeth mercy with cheerfulness.
Yeah, hapo tuna, if it's ruling, you have been given that power of ruling. Rule just by God's grace, the way God wants. If showing mercy, let's show mercy to one another, so that tunaweza influence wengine pia waweze kuona indeed hata huyu ni MSDA na indeed ako mercy, ako na mercy. Hebu na mimi niweze kwenda hiyo kanisa ambayo anaenda, niweze kuona ni nini hiyo kizuri na iko huko. Kumbuka pia sisi matendo yetu, how do you act outside there, ndio inaweza kufanya hata hao wengine wanakuangalia, wanaona huyu matendo yake indeed ni ya kuvutia. Hebu hata mimi niweze kumfuata kwenda ile kanisa ambayo anaenda, niweze kuona indeed kama ni ukweli wanahubiri vile yako, si ndio?
Yes.
Sa leo tumejifunza nini? Tunajifunza kuwa we should not hide our talents. We should bring them out so that others can see. Kama uko na talanta ya kuimba, umevutia wangapi kwa nyimbo, hata uka influence wengine wakaweza kukujoin kwa kuimba. Kaa ni kuhubiri, umehubiri ukavutia wangapi? Kama ni kukimbia, hiyo pia ni talanta. Kama ni kufunza, umevutia wangapi kwa kufunza? We should not hide our talents, since it's a gift. When God comes, Mungu atakaporudi atakuwa anatuuliza, mimi nilikupea talanta fulani, je, ulifanyia nini? Uliwa influence wangapi? Ulifanya nini na nini na nini? Isiwe that when God comes back atakukuta kuwa ye alikupea talanta fulani ukaenda haukufanyia kitu. Usikuwe like that one servant mwenye alipewa ile one talent, instead of going and making more out of it, akaenda akaificha. Usifiche talanta yako. Be like this The sty,